Asante sana na karibu sana katika Amka na Tumsifu Mungu asubuhi ya leo. Niseme bila shaka buheri. Asubuhi ya leo karibu sana katika Amka na Tumsifu Mungu. Tumetoka kusikiliza nyimbo mchanganyiko na kisha sasa tunaingia katika mjadala wenyewe ambapo tutaenda mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na leo tunajadili mada ambayo inahusu karibu wetu na Mungu, kama Mungu ni wa watu, Mungu ni rafiki wa binadamu. Tutajikita hapo, na mimi ni Alois Nyanda kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga na wenzangu Emmanuel Makuliga pamoja na Elisha Ndalo kuhakikisha basi shughuli na kwenda sawasawa. Kwa hapa niko na mchungaji George Mosha kutoka katika kanisa la BMCC liloko huko Malimbe, loko Nyegezi, Mwanza, Tanzania. Tuko naye hapa. Yeye ni mchungaji katika kanisa hilo, hasa upande anasema ni mchungaji wa vijana katika eneo hilo la kanisa la BMCC Malimbe. Karibu sana, nakushukuru sana, asante sana kwa kufika mchungaji.
Asante sana kabisa. Nashukuru sana.
Nakushukuru sana pia kwa kuja hapa.
Amen.
Habari za Malimbe?
Malimbe ni kwema, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli tunamuona Bwana huko Malimbe.
Asante sana. Na sasa kabla hatujaanza, ninaomba tujikabidhi kwa Mungu kidogo, tusali hapa kisha tuwe salama, tuwe salama.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Basi tumuombe Mungu. Baba yetu, Mungu wetu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina lako. Asante kwa neema, asante kwa upendo. Tunajua tuko mahali hapa kwa sababu ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kuanza katika mjadala huu na neno lako. Naomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana utamtumia kuongoza kipindi hiki, na asante kwa ajili ya mtazamaji na kila mmoja ambaye anafuatilia. Ninaomba Bwana ukaguse mioyo yetu. Mara zote hutugusa mioyo yetu kwa neno lako. Basi hata asubuhi ya leo tunatarajia kuguswa na wewe. Roho Mtakatifu tuongoze katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Nashukuru sana mchungaji George Mosha, tuko naye hapa. Maoni yako ni muhimu, unaweza ukatuma maoni, mimi nitayasoma hapa kadri uwezavyo kwa nambari ya simu ambayo iko hapo, na vile vile pia katika Amka na Tumsifu Mungu tuko live pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huko kote pia maoni yako ni muhimu sana, na unaweza ukaongea na ndugu zako na jamaa na marafiki kwamba tayari Amka na Tumsifu Mungu iko hewani. Asante sana. Sasa mchungaji, leo tunamjadili Mungu kama rafiki wa watu. Mada iko hivyo. Nadhani kabla tujajikita tufahamu tunavyosema Mungu rafiki wa watu maana yake nini?
Nashukuru. Napenda kwanza tufahamu kwamba mada hii ni kibibilia, ni kimaandiko kabisa kwamba Mungu ni rafiki. Tunachukulia dhana hii ya kawaida kabisa ya sisi na marafiki zetu. Unaweza ukafahamu, tunajua tuna marafiki zetu. Unapomzungumzia rafiki ni mtu wa karibu, unaweza kuwasiliana naye kwa uhuru, unaweza ukamwambia mambo yako kwa uhuru na unafurahi mnapokuwa pamoja. Huyu huwa tunasema ni rafiki, ni mtu wa karibu. Kwa hiyo dhana hasa tunayoizungumza ni hiyo kwamba Mungu ni rafiki, kwa maana hiyo hiyo kwamba ni Mungu yupo karibu nasi, tunaweza tukamwambia jambo lolote, tunaweza tukazungumza naye, na ndivyo anavyotutazama. Lakini maandiko yanatuonesha wazi katika kitabu cha Yohana mlango wa 5, Yohana mlango wa 5 mstari wa kuanzia mstari wa 13 pale tunaona maneno ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake, na anawaambia kwenye mstari wa 15 wenyewe anawaambia, siwaiti tena watumwa, ninawaita rafiki zangu, maana mtumwa hajui kile ambacho bwana wake anafanya, Lakini ninyi mnafahamu, ninyi mmekuwa na mimi na nimewaambia yote ambayo yapo kwa Baba. Kwa hiyo anawaita ni rafiki, na kwa namna hiyo Mungu ni anawaalika wanadamu wawe karibu naye. Kwa hiyo naweza kusema kwa kifupi, tunapozungumza rafiki ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe ndo anatuita sisi rafiki zake. Na pia tukiangalia kitabu cha Mwanzo, unajua kitabu cha Mwanzo kinazungumzia asili ya mambo mengi. Sasa asili kabisa ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu tunayapata kwenye kitabu cha Mwanzo. Na siku ya sita Mungu alipomuumba mwanadamu akamwambia wakazae, wakaongezeke, wakatawale vitu vyote, samaki wa baharini na nini, akavitaja vyote. Lakini baadaye tunaona Mungu alikuwa na utaratibu kila siku wakati wa jua kupunga wakuja kumtembelea Adamu na mke wake pale bustanini na kuonana nao. Hii ni urafiki, walikuwa wana mazingira hayo ya kuzungumza na Mungu, ya kukaa naye. Wakati mwingine sisi wanadamu tunamuona Mungu kama cha mbali hivi au kama ni wakutisha, tunajaribu kujificha mbali na Mungu, kitu ambacho si sawa tunapomtazama Mungu ama tunapojifunza hasa neno la Mungu katika uhalisia wake. Mungu ni rafiki wa mwanadamu na Mungu anampenda mwanadamu na anataka mahusiano naye.
Ushahidi upi unaonyesha sasa sisi ni marafiki wa Mungu? Ni tunavyomuomba,
Yeah.
anavyotujibu maombi yetu, au tunasemaje mchungaji katika sura hiyo? Mtu mwingine anasema sasa hivi rafiki inakuwaje? Mwingine anaweza kutazama katika sura ya ukimwangalia Musa, Mungu anasema huwezi kuonana na mimi, huwezi kuongea na mimi, kuonana na mimi. Lakini pale Musa analilia kutaka kumuona, kuonana naye, lakini akanamwambia huwezi bwana. Mtu anaweza kusema urafiki ni tunaweza kukutana tukazungumza, au urafiki huu ni urafiki katika imani au physically? Ndio maana kauliza mara kwanza maana yake nini kwa ujumla wake. Karibu sana.
Sawa sawa. Ya, nashukuru sana. Ushahidi wa urafiki wa mwanadamu na Mungu kwanza kabisa tunauona kwenye asili ya mahusiano yetu na Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu na kwa nafasi yake anabaki kuwa ni Mungu. Lakini tunapojifunza lile neno lenyewe la Mungu ambalo ni Biblia, tunaona hicho kitu kwa uwazi sana. Unajua kuna vitu vingi ambavyo Mungu aliviumba, vingi, akavitengeneza, akaviweka. Lakini mwisho alipomuumba mwanadamu, tunaona ni kama tungekuwa tumeuona moyo wa Mungu kwamba sasa ulitosheka. Na hatukuona Mungu akifanya mahusiano na wengine wowote isipokuwa mwanadamu. Akafanya naye mahusiano, akazungumza naye, lakini mwanadamu alikosea. Tunafahamu hiyo hadithi sana ambayo Adamu alikula tunda ambalo aliambiwa asile, na kwa namna hiyo mahusiano yake na Mungu yale ya ukaribu yakavunjika. Hapo mwanzo tunaona ilikuwa ni physical, walikuwa wanakuja kabisa pamoja na Mungu anakuja na wanazungumza na Adamu na nini. Baadaye alipovunjika, bado tunaona kuna ahadi ya Mungu ambayo aliisema.
Lakini wakati huo, wakati labda pale mchungaji, mahusiano yetu yanalegea sasa, yanavunjika kutokana na kuvunjwa kwa masharti ambayo Mungu alikuwa ameyaweka pale. Labda pale ndipo watu wanaitazama labda na dunia ikalaaniwa kutokea pale, labda ndo tukajitenga hivi, labda mtu ndio wasiwasi ukawa hapo.
Yeah.
Labda ulikuwa unajumlisha hivi, utusaidie katika ile eneo, kwa sababu pia hapa pamoja na kwamba tunajifunza, lakini pia ni eneo muhimu sana watu kuelewa kwamba inawezekana urafiki huo unaotajwa wa kibinadamu ndio huu mtu anataka kuweka wa kiungu pia.
Kabisa.
Labda siku ile ile baada ya kuvunja yale masharti, pale pale Mungu pia akatupa matamko makali sana.
Karibu sana.
Ya, ni hakika baada ya makosa yale, baada ya kuwa masharti ambayo Mungu alikuwa ameyaweka na maelekezo yalipokosewa, Mungu akatoa adhabu. Lakini katika yale maneno makali ambayo unayasema, kuna neno la faraja sana ambalo Mungu analisema pale pale.
Lilikuwepo pale pale pale.
Anasema Mungu kwamba uzao wa mwanamke huyu huyu utamponda kichwa huyu nyoka. Na uzao huu wa mwanamke ambaye tunasoma kwenye Biblia kwamba ni Yesu Kristo. Tukiangalia, hatuna muda sasa, tungeweza kupita kitabu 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 cha kila kitabu cha Biblia kinatuonesha kwamba lengo ambalo Mungu alianza kushughulika tangu baada ya anguko pale kwenye bustani ya Edeni, alianza kuandaa huo utaratibu wa kumrudisha mwanadamu kwenye mahusiano na Mungu. Kwa hiyo tunaona lile tamko ambalo Mungu alilitamka kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa nyoka ambaye ni Ibilisi, hatimaye likatokea. Hatimaye Yesu akazaliwa duniani ili kurudisha uhusiano wa kirafiki kati ya mwanadamu na Mungu. Na wakati ule wa Agano la Kale, hapo katikati, baada ya anguko na kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, tunaona kama watu walimtafuta Mungu kwa namna ngumu hivi. Lakini baada ya Yesu kuja, tunapata hicho kipawa cha Roho Mtakatifu, na mwanadamu anaweza akampokea tena Mungu, akawa na mahusiano naye kabisa kabisa. Mtu anapompokea Mungu katika nyakati hizi tulizo nazo, anarudi kabisa katika ule uhusiano na Mungu, na anajua, yani kuna namna anajua kabisa hapa nipo naye. Haipo ile physical kwamba sasa huyu hapa, hapana, lakini kwenye hali tu ya kiroho au ya namna nafsi ya mwanadamu ilivyo, anatambua kwamba Mungu yupo na mimi.
Okay.
Na kitu cha pili naomba niongezee kwenye ushahidi hapo.
Karibu sana. Karibu sana.
Unajua kuna mambo mengi Mungu anatendea, na ningependa mtazamaji ayafahamu mambo haya kwamba tunapomtafakari Mungu au tunapomtazama Mungu kama rafiki yetu, kuna mambo mengi ambayo ametutendea. Mwanadamu mara nyingi tunafikiria vile tulivyokosa, lakini Mungu kuna mema mengi ambayo anatupa, mengi sana, mengi. Juzi juzi hapa tumekuwa na shida hii ya corona, wakati imeshika kasi, watu wakaanza kufahamu kumbe hii oksijeni ambayo tunavuta ikipotea kidogo, kuna gharama kubwa ambayo mtu atahitaji kuingia. Nafikiri mmekuwa mnasikia mitungi ya gesi imepungua, sijui hospitali imekuwa, watu wana struggle kupata tu ile oxygen. Hiki ni kitu cha pekee ambacho ni upaji wa Mungu. Mungu ametupa, tunavuta hewa, tunaweza kuishi, tunaamka, tunakwenda, tunarudi, na mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanadhihirisha kila siku tunapoinuka tu kuna upaji ambao Mungu anatoa kwa ajili yetu. Na hili ni la muhimu sana mtu afahamu kwamba Mungu ni rafiki yetu na anatupenda.
Okay.
Mungu anawapenda watu, na wito wa Mungu mara zote ni watu wamrejee yeye. Ya, nafikiri kwa
Kwa katika ufafanuzi ushahidi huo unaweza kuwa unaeleza vizuri sana. Yako maeneo ambayo yanaweza kutusaidia kufahamu, kujua mahusiano yetu na Mungu, ili Mungu awe rafiki yako, kwa sababu lazima kuwepo, hawezi tu kuwa rafiki yako, hawezi tu ukatoka kutoka huko kwa rafiki yako.
kabisa.
Ili awe rafiki yako unapaswa kufanyaje?
Asante. Naomba hilo nilijibu kwa maandiko, na ninaomba watazamaji ambao wanatufuatilia warekebishe kidogo.
Karibu sana.
Nilisema Yohana 5, ni Yohana 15 pale mwanzo kabisa, na Yohana hii 15 nisome maandiko haya ambao anasema tuanzie tu mstari wa 13, 15.
Yohana ngapi? Yohana 15. Yohana 15 mstari wa ngapi?
Tuanzie mstari wa 13.
Mstari wa 13. Aya, anasema hakuna aliye na wa 10.
Tuanzie mstari wa 10 tafadhali.
Anasema mkizishika amri zangu, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Yeah.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua.
Inatosha.
Tukome hapo.
Yeah, tukomea kwa mstari wa 15. Maandiko haya nafikiri yanajieleza sana kwenye kipengele hicho ambacho umekiulizia, nani kitu cha muhimu kwamba amesema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo. Kuna mambo mawili tu anayoyazungumza. Anasema kuyashika maagizo, hilo ndo jambo kuu ambalo litakupeleka kwenye kukaa katika upendo. Na huu rafiki, kwamba sisi na Mungu ni rafiki, ni katika kuyashika maagizo ya Mungu. Na niseme jambo moja la muhimu sana, kuyashika maagizo ya Mungu. Unajua hapa kuna vitu viwili amezungumza, mtumwa na rafiki. Unajua mtumwa ni anafanya kwa sababu yuko chini, amekanyagwa pale, amekandamizwa, anashurutishwa, yani ni namna hiyo, hana namna.
Anashurutishwa.
Lakini Bwana wetu Yesu anasema ninyi rafiki.
Rafiki.
Rafiki huwa anafanya kwa kupenda, yani anajisikia ni kitu kutoka ndani yake, huyu ni rafiki. Kwa hiyo Mungu anatuambia tuyashike maagizo yake, lakini kama rafiki. Kwa hiyo urafiki wetu na Mungu umejengwa katika kuzishika na kuyaishi maagizo ya Mungu. Na maagizo hayo ya Mungu kuyaishi kwa namna ya kufurahia. Unajua Mungu ametuagiza jambo fulani, hili usitende, hili usitende, ama utende hili. Sasa hatufanyi kwa namna ya maumivu na kunungunika, kwa sababu tunatambua, au yapasa mtu afanye kwa furaha kwa sababu anatambua Mungu ni rafiki kwetu. Na katika hili jambo la muhimu ambalo nimesema, lazima tufahamu maagizo ama hizi amri za Mungu alizoweka kwa wanadamu. Ukipata nafasi, hebu kaa uzifikiri, uzitafakari. Mungu ameweka maagizo, lakini kimsingi maagizo yale sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya mwanadamu. Yaani zile amri ambazo wanasema, unajua ni kama mtoto mdogo ukamwambia pale usiguse, kwa sababu unafahamu pale aidha pana umeme, labda kuna shoti ama kitu fulani. Na huyu mtoto wakati mwingine akawa anahisi kwamba amekatazwa. Unajua ni kama angetamani kwenda pale ama kwenda mahali fulani, lakini unamwambia hapana, usiende pale, ama hiki usifanye, hapa usitende hivi. Ndivyo Mungu kwetu alivyofanya. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametuambia haya usitende
Kuyafanya ili kusogea katika urafiki wake, katika urafiki wetu sisi na yeye.
kabisa, katika urafiki wetu na yeye, kwamba fanya hivi, hili fanya, haya usifanye, usivuke hapa.
Ili usifanye.
Haya mambo ambayo Mungu ameagiza ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Mambo yale ya dhambi na uovu ambayo Mungu ametuambia tusitende ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni namna ile ile kwamba Mungu ni rafiki yetu, asingefurahi kuona tunaangamia na kupotea. Kwa hiyo anaweka namna tutembee katika njia ya usalama.
Okay, sawa.
Yeah.
Na pamoja na haya yote ambayo tunaona tunapewa, nadhani kutii maagizo yake. Of course tukiyapenda zaidi, umetumia lugha nzuri sana kwamba ukiwa mtumwa unashurutishwa, ukiwa rafiki unasukumwa na upendo.
Yeah, kabisa.
Unasukumwa na upendo.
Pamoja na kwamba tunajua kwamba Mungu katika maandiko humo anaonekana pia na yeye hata huwa kwa hasira.
Mm.
Huwa anachukizwa. Kuna mambo ambayo anachukizwa. Na kwa hulka ya kibinadamu makosa yalianza kutendwa tangu siku ile, na tunafanya sana makosa.
Mm. Mm.
Makosa yetu yanaweza kututenganisha na Mungu moja kwa moja. Makosa haya kwa sababu tulianza kuyatenda siku ile, ndiyo akamtuma mwanaye wa kipekee kaja kupambana na sisi, kafa kwa ajili yetu, kafuta baadhi ya dhambi zetu, na sisi tuendelee kupigana.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini je, matendo ya kibinadamu ya kwetu yanaweza moja kwa moja yakatutenganisha na Mungu, au ndo ule wakati tunakuwa tunaomba msamaha wakati wote, labda ndo urafiki unakuwepo? Lakini ni wakati gani ambapo unaweza kuwa ni mtu mwenye dhambi, labda unatenda matendo ambayo sio yaliyoagizwa
Mm. Mm.
na uko kwenye uhitaji wa Mungu, lakini wewe unaona ni matendo mengi sana yamefanyika na una uhitaji wa Mungu.
Mm. Mm.
Inakuwaje katika mazingira hayo? Nadhani sijui kama unaelewa nachojaribu kusema.
Ya, nakielewa.
Ukiwa katika dhambi, lakini umefika wakati shetani amekukona, na wewe Mungu hakuwa rafiki yako, rafiki yako alikuwa shetani wakati huo, lakini imefika wakati sasa unataka kugeuza gia angani awe rafiki yako huyu.
Mm. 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 Mm.
Ana muda anatoa wa marafiki, au hata wabaya wazuri wote ni marafiki zake, au tu mpaka wawe wazuri wote?
Yeah.
Urafiki wetu na Mungu ni wa katika kiwango gani? Ni wazuri tu au hata wale wabaya wanaweza kuwa karibu na yeye?
Mm. Ya, asante. Nashukuru na ni swali zuri. Kwenye maandiko haya ya Yohana 15 ambayo tumesoma, Bwana Yesu amesema kwamba mkizishika amri zangu mmekuwa rafiki zangu. Mahusiano yetu na Mungu yanajengwa hapo kwanza. Lakini kuna kitu cha muhimu sana ambacho Biblia imekizungumza, na hiyo imezungumza katika kitabu cha Luka mlango wa 6. Mungu alitupenda. Yaani Biblia inasema, nafikiri tuangalie hapo kwenye Luka, nafikiri ni Luka 36 kitu kama Luka 6 mstari kama wa 30 na kitu hapo, ambayo tunaona upendo wa Mungu namna ambavyo ukuja kwa mwanadamu.
Au hii 36 kwamba basi iwe na huruma kama baba yenu alivyo na huruma.
Ya 36 hasa.
Luka
Luka 6
36.
nafikiri hasa ninataka mstari wa sawa. Nilitamani tupate hapo kwenye sawa. Ninaomba hebu anzia hapo hapo. Iweni na huruma kama baba yenu.
Iwe 36, basi iweni na huruma.
No, samahani, ni Yohana 3. Yohana 3:36.
Yohana 3:36.
Kabisa. Hiyo nime 36. Aha.
Ay, Yohana 3:36 inasema amwaminie mwana
Mm. Mm.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Mm. Mm. Sawa kabisa. Andiko hili Yohana 3:36 linaonesha anayemwamini mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini ghadhabu inamkalia. Unajua, kwenye mahusiano haya na Mungu, Mungu tayari amekutengenezea njia ili mkae sawa sawa, na ni kitu cha kawaida hata sisi tunapoishi. Sijui kama wewe unaweza ukaenda ukamlazimisha mtu kuwa rafiki yako, ukamkamata kwamba wewe utakuwa rafiki yangu. Hapana, kuna maelewano, kuna namna ya maelewano, kuna kujengeka pale, alafu ndio mnakuwa marafiki. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo. Mungu hawakabi watu kwamba watu wote wawe rafiki zake, lakini kuna maelewano, kuna njia aliyoitengeneza Mungu ili tuwe na urafiki naye. Lakini nikirudi kwenye ile swali lako, je, watu ambao wanaweza wakawa wamejiingiza kwenye mambo fulani alikuwa, lakini kuna mahali anarudi. Nataka turudi hapo kwenye 3:16, hiyo hiyo Yohana 3:16.
Yohana hiyo hiyo.
3:16.
Yohana 3:16, sawa, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante sana. Ni hilo tu kwamba unajua Mungu alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo, sio kwa ajili ya wenye haki. Tulikuwa waovu kabisa, lakini bado Mungu alimtoa mwanaye wa pekee. Kwa hiyo hata kama mtu yupo kwenye uovu wa namna gani, hata kama unapitia hali fulani ya kujiona uko mbali sana na Mungu, usisahau Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yako. Ukiwa hivyo hivyo kwenye dhambi, ukiwa na urafiki mkubwa labda na shetani mahali fulani, ulitenda mabaya kabisa na unahisi mimi sistahili kumsogelea Mungu. Katika level hiyo ya kutokustahili kumsogelea Mungu, Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yako. Na unapomrudia Mungu saa yoyote, na ndio mahali ambapo Mungu ametuokoa na adui Ibilisi. Mtu anaweza akafanya maovu sana, lakini akilisikia neno la Mungu na akageuka na akamgeukia Mungu, mara hiyo hiyo Mungu anafuta makosa yake. Na ndiyo maana tunasema tuna neema kubwa tunaoishi kipindi hiki ambacho Yesu alishatufia msalabani. Tunaweza kumrudia Mungu, na ni wito wangu kwa wanadamu wamrudie Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda. Tumrudie na Mungu anatupokea. Hakuna dhambi ambayo ni ngumu sana kwa Mungu kuondolewa. Hakuna ubaya ambao ni mgumu sana kwa Mungu kuondolewa. Mara mtu akishafahamu kuhusu Mungu na kumgeukia, Yesu alitolewa kwa ajili yake, sio kwa sababu ya haki alionayo. Na sisi sote hatumwendei Mungu kwa sababu ya haki tulionayo, lakini tunamwendea Mungu kwa sababu yeye ametualika kwake na akatutengenezea njia ya sisi kuwa rafiki zake, ambayo njia hiyo ni mwanaye Yesu Kristo.
Unajua ushahidi mwingine wa wazi kabisa wa Mungu kwamba ni rafiki yetu, ukisoma hivyo visa vingi sana vya kwenye maandiko matakatifu inaonyesha ushahidi wa kutosha kwamba huyu ni rafiki wa dhati kabisa.
Kabisa.
Hata wale wakati ule wanaambiwa, Musa anaenda kubishana huko, wanaambiwa wajiandae wale watu bana, huyo Mungu wako yuko wapi bana na nini?
Mbona anaongea na wewe tu?
Bora ni wewe tu. Kwa hiyo watu pamoja na kutomwamini, lakini ghadhabu ya Mungu haikushuka sana wakati ule pale, kwa sababu Musa alizuia, alimuomba.
Kabisa.
Actually sijui ni lugha gani sahihi, alimuomba asiweze, kwa sababu ilifika wakati aliwako hasira akataka kuwashughulikia. Kwa hiyo kitendo cha kuacha tu ule ni huruma, urafiki ambao uko wazi. Anayesikia maombi, maana yake Mungu wetu anatusikiliza.
Kabisa.
Kama anatusikia, maana yake ni kwamba tayari huyo ni rafiki. Rafiki mzuri ni yule anayesikiliza maombi. Catherine kutoka Nairobi, Kenya.
Anasikiliza kabisa.
Tutakuja kusikiliza wimbo mmoja hapo Makuliga najua tandea, unaitwa Asikiae Maombi. Ambaye asikiae maombi ni rafiki yako tu. Unajua rafiki wa kweli anasikia maombi.
Kabisa.
Lakini pamoja na haya, kabla tujapata kumsikiliza Catherine hapa kwa dakika mbili hizi, huyu Mungu amejipambanua wakati wote, ana utaratibu huu na huu na huu. Kinachotufanya sisi, kwa sababu yeye ameendelea kuwa muungwana kwetu, ameendelea kuwa rafiki. Soma utawala wa Mfalme Nebukadnezar pale, pamoja na yote pale Nebukadnezar, kina Danieli wanachokifanya pale, wanasali, wanamwambia, wanatafsiri ndoto, wanafanya, haelewi. Mungu anamtoa, anampeleka kwanza, anaanza kuwa anamtoa kwenye ufalme kula majani miaka 7, kisha anarudishwa tena.
Anakula majani miaka 7 huko.
Unaona kabisa sio Mungu si wa kushika visasi au anakufundisha hivi. Nini kinachotufanya sisi, ukichukua hiyo mifano hiyo, kinachotufanya sisi wanadamu sasa kukataa urafiki na Mungu? Kwa sababu kuna watu wanakataa urafiki na Mungu ambaye yeye wakati wote anatamani tuwe rafiki yake. Kusoma maandiko yeye anaendelea, yani ni kama yeye ndo anayetulazimisha sisi tuwe rafiki zake. Hawaki hasira wakati mwingine, anatusamee tu, Angalia Sodoma ile ilivyokuwa wakati mwingine. Nini kinachotufanya sisi, Mchungaji George Mosha, tudhani tunamhitaji kuwa rafiki yetu tunapotingwa na matatizo tu ndo tunadhani huyu anafaa kuwa rafiki? Yaani tunamuita wakati wa dhiki. Ni ile laana ya siku ile
Hapana. Mungu
au shetani naye yuko kazini bado ana nguvu.
ni kweli kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tangu uumbaji mwanadamu ameumbwa kwa namna ya pekee, na kuna kitu ambacho Mungu alikiweka kwa mwanadamu kinaitwa utashi. Tukisoma maandiko tunaona Mungu mwenyewe aliyetuumba. Unajua Mungu hajatuumba maroboti kwamba anatuseti hivi. Mungu amemuumba mwanadamu na ameweka utashi ndani yake. Na ndio maana Mungu anasema, anampa uhuru, anasema tazama nimeweka mbele yako uzima na mauti.
Kampa uhuru.
Unaona maneno hayo ni Mungu anasema, anamwambia mwanadamu. Na ndio maana ninasema Mungu ni rafiki yetu. Unajua, yani anaongea na rafiki.
Na rafiki wa kweli ni yule anayekueleza ukweli. Yeye amekueleza kabisa kwamba tazama mbele.
Kabisa. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Mauti.
Alafu anasema huyo rafiki anakwambia chagua uzima. Unaelewa? Amesema naweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Na Mungu anamwambia mwanadamu chagua uzima ukaishi, si ndio? Chagua baraka. Yaani hakuachi tu hapo. Kwa nini Mungu
Hakwambii tu chaguo mauti.
chagua tu, akuwekee tu ambayo nimekuwekea hapo? Hapana. Lakini hilo neno ambalo anakuambia nimekuwekea, chagua, linatufundisha kwamba Mungu ametuumba. Kuna kitu cha ndani yetu cha sisi kumchagua na hatulazimishi. Mungu hamsukumi tu akakupeleka mara moja, wewe unachagua. Kwa hiyo anasema chagua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaweza kupelekea watu wakamuona Mungu rafiki wakati wa matatizo, kama mahali fulani, wakati mwingine wanamwacha Mungu, ni hiyo hali tu ya utashi ambao Mungu aliweka ndani ya mwanadamu.
Ya binadamu.
Yeye mwenyewe mwanadamu anaweza kuamua, akaamua akasema mimi nachagua uzima. Maana yake nachagua kukaa upande wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wote tuna uchaguzi na hatupaswi kumlaumu Mungu, maana sisi tunachagua. Alafu kitu cha pili, tangia shetani Ibilisi alipoasi mbinguni na akatupwa, alitupwa duniani, anafanya vita na kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu ni mwanadamu. Unajua hizi mandhari nzuri, sijui mito, maziwa, yani kuna vitu vinavutia sana, havipo kwenye ajenda ya Mungu. Yani Mungu hajawahi kutishiwa na bahari pamoja na vitu vilivyopo ndani na mambo mengi. Mungu ajenda yake ni mwanadamu, ni mtu. Mungu anamwangalia binadamu. Sasa shetani hafanyi vita na hivyo vitu vingine vyote, anafanya vita na ili kusudi la Mungu. Kwa hiyo kuna uhusika pia wa nguvu za adui za kumsukuma mwanadamu asimsogelee Mungu. Unajua hata kwenye bustani ya Edeni ni nyoka aliyageuza maneno, akamwambia hivi, mmeambiwa matunda yote ya bustani msile. Unajua ni maneno ya kumtafuta atoke kwenye lile ambalo Mungu alimwambia.
Alikusudia.
Kwa hiyo ni lazima sisi tumfahamu Mungu kwa kiwango kizuri, tumjue Mungu kama rafiki yetu vizuri, ili tuweze kuzipinga hila za adui. Tusikubaliane na yale ambayo adui anayasema, ambaye ni Ibilisi, ambayo ndio ambayo muda mwingi anawasukuma watu wafanye uchaguzi. Unajua shetani anachofanya, anamsukuma mtu afanye uchaguzi, hamchagulii. Na ndio maana hatuwezi kumlaumu na tutahukumiwa sisi, sio shetani. Yeye atahukumiwa kwa mambo yake, lakini shetani anakusukuma uchague kinyume na kusudi la Mungu. Kwa hiyo yeye anatafuta tu kukuonesha kwamba nenda huku, nenda huku. Lakini usisahau Mungu alishatuambia chagua uzima.
Rafiki.
Rafiki yetu alishatuambia chagua uzima.
Uzima.
Maana yake kwenye kuchagua kuna mashindano. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya utashi wa mwanadamu na kuna hiyo hali pia ya kusukumwa na adui Lakini tukimfahamu kwa kweli, sisi tukimfahamu Mungu kama rafiki yetu, tuna uwezo wa kufanya vizuri sana mbele za Mungu.
Asante sana.
Na
Mchungaji George Mosha anatoka katika kanisa la BMCC Nyegezi huko Malimbe. Tuko naye hapa mpaka 3 kamili na rafiki yetu asikiaye maombi. Nitarejea hapa punde baada ya kusikiliza kibao hiki kutoka kwa Catherine kikituambia Mungu asikiae, Mungu wetu huyu asikiae maombi, na hawezi kusikia maombi kama si rafiki. Lazima awe rafiki yako. Na mchungaji katueleza kitu kizuri sana hapa. Rafiki wa maana anakupa njia sahihi kwamba bana, ziko njia 8 hapa. Njia ya kweli ni hii hapa. Huyo ni rafiki wa kweli. Mwongo atakwambia pita hapa, kama shetani ambavyo alifanya pale kwenye bustani.
Ya bustani. Kabisa.
Yeye angeweza, kama angekuwa rafiki, shetani angekuwa rafiki wa kweli, asingeweza kuambia wale watu kufanya hivyo. Lakini kwa sababu hakuwa rafiki, akaingiza watu kwenye njia mbaya na laana ikatokea.
Kabisa.
Tarejea hapa, mimi naitwa Lusinyana, niko na mchungaji George Mosha na hii ni Amka na Tumsifu Mungu. Nitakaporudi nitasoma maoni pia yenu watazamaji popote pale mlipo. Haya, tarudi punde, sio muda sio mrefu sana. Tutarejea hapo atakapokuwa tayari huko. Kisha nitakuja hapa kusoma maoni muda sio mrefu sana. Nadhani Makuliga yuko tayari tayari kuleta mashine hapa kwa ajili ya kusoma hayo maoni. Hapa kwenye hii yapo maoni machache. Okay. Anasema habari yako Nyanda na kutazama. Mchungaji anaongea kitu kizuri kuhusiana na rafiki. Wapo marafiki wengine hupotosha licha ya kuwa ni marafiki. Kwa rafiki asitazamwe kwa sura ya urafiki, maana rafiki mwingine hupotosha, maana hata shetani ana marafiki. Kuonyesha. Anasema unaweza ukachagua aina ya rafiki tu sasa. Kwamba kama shetani ukitaka awe rafiki yako, anakuwa tu rafiki yako. Hujazuiwa. Anasema hongera mchungaji. Anaitwa Dr. Vincent, anatokea Mbeya, kwamba nimesikiliza kuhusiana na hiyo kumtoa mwanae wa pekee, lakini alivyomtoa mwanae wa pekee ilikuwa ni ulimwengu mzima ukombolewe. Huo haukuwa urafiki, nadhani ulikuwa ni wajibu. Alikuwa anasema hivyo. Sema ulikuwa ni wajibu wa Mungu kuhakikisha dunia inakombolewa, kwa sababu angesingefanya hicho shetani angeendelea kuliteka ili li ulimwengu kwa ujumla. Kwa alifanya wajibu wake, anasema Dr. Vincent.
Ya, ni kweli. Lakini nilichokuwa nazungumzia hapa, nilikuwa nazungumzia upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu kwa maana ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Na ulimwengu huo, unajua tunapozungumzia ulimwengu tunazungumzia watu. Na hawa watu hawakuwa wema mbele za Mungu, ndio maana Yesu akaletwa. Sio kweli. Sio kwamba kuna watu walimpendeza Mungu wakafanya vyema, lakini Mungu kwa upendo wake mwenyewe alimleta mwanaye Yesu Kristo. Na hakuna namna ambayo tunaweza tukasema kwamba huyu Mungu aliwajibika, ilikuwa ni lazima, alitakiwa yeye afanye. Hapana. Sisi ndio ambao tulimkosea Mungu kuanzia kwenye bustani ya Edeni, na Mungu anatimiza ile ahadi yake ambayo alisema atamkomboa tena mwanadamu.
Okay.
Kwa hiyo Mungu alichokuwa anafanya ni kutengeneza njia ya ukombozi kwa ajili ya mwanadamu. Na huu ni upendo ambao unadhihirisha kwamba huyu Mungu ni rafiki wa mwanadamu. Na jambo lingine ambalo pia ninalisikia hapo, mara zote huwa tunapozungumzia rafiki ni yule ambaye anakusudia mema.
Neno hili lazima tufahamu, shetani hawezi kuwa rafiki wa mtu. Hawezi. Hawezi, kwa sababu Biblia inatufundisha na inasema kwamba kusudi lake shetani ameitwa mwizi, anasema ni kuchinja na kuua na kuharibu. Na tuna ushahidi mwingi hata wa maisha ya kawaida kabisa kwamba ni kama kuna namna fulani mtu anaweza akaona kama anafanikiwa akiwa upande wa shetani, lakini mwisho wake siku zote ni mbaya tena sana, na Biblia inatuambia ni mauti, ni kuangamia milele. Kwa hiyo mara zote hatuwezi kumuita mtu ni rafiki yangu, na wakati unajua haya ambayo ananipa ni hila ya kunivuta ili nifikie kwenye uharibifu. Sisi tunamuita Mungu ni rafiki kwa sababu Mungu anapotualika tuje kwake, anapotuita tuje kwake, na amri zake na maagizo yake, kusudi lake ni uzima wa milele. Na Biblia inatuonesha wazi, hata Yesu wakati anaondoka anasema anaenda kuandaa mahali ili wale ambao walimwamini Kristo Yesu na wakayashika maagizo yake wakakae naye milele. Sasa shetani hawezi kuwa rafiki. Na hatusemi kwamba rafiki unaweza ukachagua yeyote. Hapana. Rafiki ni yule ambaye tunajua kuna mema yanayotokana na hayo mahusiano, na hayo mema yanatupeleka kwenye wema. Uhusiano wa mwanadamu na shetani lazima tufahamu. Hata kama leo unakula asali, uwe na uhakika kwamba asali hiyo ni ili upite kwenye njia ya kwenda kuangamia kwako. Hawezi kuwa rafiki huyo. Hata kama leo wanaona kama na mimi nimekuwa mchungaji sasa kwa muda kidogo, na ninahudumia vijana, na tunakuwa na muda mwingi wa kukutana vijana na kuzungumza. Wengine hata sio wa kanisani, wanakuja kwa sababu wanajua ni kanisani. Watu wasidhani kwamba wanaoishi katika dhambi wanafurahia. Hawafurahii kabisa kabisa. Ni kama wale vijana walioko kanisani wanaona kama wale kule wanafurahia, wanaenjoy, wanaweza kufanya chochote wanachotaka, wanakwenda popote, lakini watu wanakuja wana majuto. Mchungaji, niombee, nisaidie. Yaani ameingia mahali sasa, amekuwa katika maisha yake, amekwenda, amefanya mambo yake ambayo alidhani yanamsaidia, lakini amefika mahali anagundua naangamia. Sijui kama hicho kitu kinaeleweka, lakini nataka kuwaonesha watu kwamba shetani sio rafiki. Wanafika mahali anaona naangamia, mtu anakuja na machozi na majuto mengi. Na huyu sasa ni yule aliyeona kwamba nina njia ya kugeuka. Lakini mwisho wa mambo haya Yesu atarudi, na hapo itadhihirika kwamba shetani hakuwa rafiki wa watu. Hakuwa rafiki, maana kusudi lake ni kuchinja. Yaani shetani ana shauku sana huyu mtu ambaye yuko naye karibu amuue. Yaani angeweza hata leo amuue, lakini sasa kuna kitu kimemzuia. Na ndio maana nikasema toba ni kitu cha pekee sana. Mtu yeyote mara anapogundua na akaamua kumgeukia Mungu, Mungu anamsamehe na kumrejesha.
Asante sana.
Yeah.
Nitarejea hapa muda sio mrefu na kwenda mapumziko mafupi sana, kisha nitarudi hapa, na nitakaporudi maoni ni mengi hapa. Kuna mtu kanitumia maoni, yeye anasema kwamba nitarudi kusoma maoni muda sio mrefu sana. Nitarejea hapa dakika takriban 2 kutoka hivi sasa. Mimi naitwa Alois Nyanda.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Blessed Sunday. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Asante sana tumerejea tena tukiwa na nguvu za kutosha. Mimi ni Alois Nyanda, mwenyekiti hapa mjadala huu, na tunamtazama Mungu kama rafiki wetu tunayepambana naye kuhakikisha basi tunafika katika kile ambacho yeye amekielekeza, maana shetani anazo nguvu za kutosha. Pia nimekuwa na wachungaji wengi hapa wanakiri pasina shaka kwamba pia shetani si lele mama. Ukiwa lele mama anaweza kuwa rafiki yako, kwa hiyo lazima umkane kwa nguvu, kama ambavyo shetani huenda hata wakati mwingine anawatumia wafalme kwa wafalme. Nadhani kisa cha Nimrod kule akatangaza mtoto wa wakati ule wakina Ibrahimu anapona pona kule, maana alitangaza Iraki kule, kama ukiwa mtoto wa kiume basi unaweza ukauawa. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo shetani wakati mwingine huingia hata katika vichwa vya wafalme kutenda mambo ambayo kizubaa tu unaweza lakini shetani anao fursa sana mchungaji ya kutuchonganisha sisi. Anao fursa kubwa sana ya kututenganisha na kutuchonganisha na Mungu.
Yeah.
Na kumwepuka shetani inawezekana.
Kabisa.
Kwa kufanyaje? Kwa sababu tumekubaliana hapa wakati tunasema katika Biblia haya mambo ya bahari haya ya mali zote hizi za ulimwengu Mungu hatajawahi hajawahi hata kuzipigania kusema kwamba, lakini shetani wakati mwingine anaweza kuja na kutisha kwa hizi mali. Hata Yesu Kristu pale aliambiwa fanya hivi nitakupa hii. Yaani shetani ndo anamwambia Yesu pale alipokuwa ameenda kufunga pale, akamwambia bana, ukifanya hivi hii mali yote nitakupa hii. Sasa na binadamu na kama unavyowajua na wenyewe linapokuja swala la mali huwa wanachanganyikiwa kabisa. Mtu anataka kuwa tajiri, anataka kuonekana kwenye ulimwengu. Binadamu anapenda hadhi, anapenda heshima. Wakati mwingine binadamu anapenda kunyenyekewa na kutukuzwa. Wakati mwingine mazingira hayo binadamu alivyo. Sasa katika mazingira hayo unamwepukaje? Unamwepukaje na ili uwe Mungu awe rafiki yako wa milele?
Biblia imetuambia mambo kama mawili ambayo kimsingi anazungumzia jambo moja. Kwanza tunatakiwa tufahamu tu kwamba shetani yupo, na kama nilivyosema hapo awali, kusudi lake ni kuwazuia watu wasilifikie lile kusudi la Mungu. Waefeso 4:27. Hii ni fupi tu, ninaweza kuisema hapa, ambayo anasema ya 4 ya Efeso 4 mstari wa 27.
Efeso 4, akaendelea.
Biblia inatuonesha neno la muhimu sana. Si kama umeifikia hapo, lakini ukifikia utaisoma. Lakini anazungumza pale kwa habari ya msimpe ibilisi nafasi.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza kabisa kumwepuka shetani, tunaweza kumwepuka ibilisi, na ni kwa kumtambua kama nilivyosema.
Shetani. 25, Efeso 4:25.
27.
27. Aya, 27 anasema wala msimpe ibilisi nafasi.
Msimpe ibilisi nafasi, ndicho ambacho anasema. Na huko chini utaona anaendelea, mkiwa na juhudi katika kutenda mema na nini, lakini nilitaka hicho kipengele ambacho Biblia inatuambia wala msimpe ibilisi nafasi.
Nafasi.
Maana yake tunaweza kumwepuka kwa kuto kumpa nafasi. Unajua kwenye maisha haya sisi wanadamu ndio tunaompa shetani nafasi. Kuna wakati tu watu wanasema shetani alinipitia, lakini tunasema ili akupitie lazima mnafahamiana mahali.
Kwa hiyo tunaweza kumwepuka kwa kuto kumpa nafasi, na hatumpi nafasi kwa sababu tunamfahamu. Na ndio hicho nilichosema, mtu yeyote asije akadanganyika kwamba kuna mema anayapata kwa shetani akadhani yuko salama. Ni kweli kuna watu wanaweza wakaenda kwa waganga, wakaenda kwa wachawi, wakafanya na wakaonekana ni kama wamefanikiwa. Na kwa vijana, mimi ni mchungaji wa vijana na napenda pia nisemee sana kwa vijana wana shauku za mali sana, linatuangukia sisi vijana.
Mm.
Wana shauku ya kupata vitu, wana shauku ya kula maisha. Kuna hiyo tunasema tunakula maisha,
Kula maisha, kazi na bata.
kazi na bata, nataka kula maisha, nataka kujirusha mahali fulani, kutumia kila kitu.
Mm.
Lakini nataka niwaambie, shetani hajawahi kumnufaisha mtu.
Mm.
Yaani mwisho wa mambo hayo ni uharibifu. Kwa hiyo tunaweza kumwepuka kwa kumfahamu kwamba hiki kinachoonekana sasa ni kiini macho, ni kile kile. Unajua tunamlaumu sana Adamu na mama yetu Eva, walikula lile tunda kwa nini? Unajua yani alishaambiwa. Lakini ukiyasikiliza maneno ya nyoka anayomwambia, anamwambia mkila mtakuwa kama Mungu. Ni kama kuna faida hivi. Ya, unajua hii ni nzuri, unaona bwana, hata ukilitazama linatamanika kwa kula, kwa chakula.
Mm.
Yaani kuna
Kwamba amewazuia kula hii ili msifanane.
msifanane naye.
Mm.
Unaona, na hicho kikawapeleka kwenye kula, lakini tunayafahamu matokeo baada ya kula. Sasa ndicho ambacho kipo hata sasa. Watu wengi wanachagua kwenda upande wa Ibilisi, wanafanya vile na ni kinyume na Mungu, wakiona kama kuna mapato fulani, kuna kufanikiwa, lakini kuna uharibifu. Nirudi kwenye hilo swali. Kwa hiyo ya kwanza ni kwa kama andiko hili lilivyosema kwamba kwa kuto kumpa nafasi.
Mm. Nafasi Ibilisi.
Yaani maisha yangu nijue nisimpe Ibilisi nafasi kwenye maisha yangu. Alafu jambo la pili, Biblia imezungumza hilo andiko tutasoma, lakini ni maandiko yanasema Mungu anawaambia watu nikaribieni mimi. Sawa? Nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia. Kwa namna ya kumkaribia Mungu ni ndio namna bora kabisa ya kumpinga shetani.
Shetani.
Mimi napenda watu wafahamu, hebu kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu wa kwenda kanisani, kwenye nyumba ya Mungu, mtafute Mungu, jitoe kwa mambo ya Mungu, mtumikie Mungu, onesha kabisa dhahiri kwamba umemwamini Kristo na unafanya.
Mm.
Hivyo tunapomkaribia Mungu ndivyo tunapomkwepa ama tunapomweka shetani mbali na sisi. Na akasema mpingeni Ibilisi naye atawakimbia. Kwa hiyo kuna kumpinga, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakuja kabisa na najua hivi sio vya ufalme wa Mungu na naweza kuvipinga, na Biblia inatuambia atakimbia. Kwa hiyo kadri tunavyomkaribia Mungu tunaenda mbali zaidi na shetani, tunaenda mbali zaidi na adui. Hata kama angekuwa na nguvu za namna gani, nguvu za Mungu ziko juu sana ya nguvu za Ibilisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa maeneo hayo mawili tunaweza kabisa kumwepuka Ibilisi kwenye maisha yetu kwa kuto kumpa nafasi, lakini kwa kumkaribia Mungu na kumpinga Ibilisi.
Mm.
Tunaweza tukakaa kwenye maisha yanayompendeza Mungu na tukaacha maovu na Mungu akatukuzwa kwenye maisha yetu.
Mm.
Na hilo ndilo ambalo Mungu analitafuta, mwanadamu anayemtukuza Mungu kwenye maisha yake.
Okay.
Yeah.
Kwa maana yake bila kujali mazingira tunayopitia, heshima na hadhi ya Mungu ibaki kuwa pale pale.
Kabisa, ibaki pale pale. Na
Unajua kuwa jasiri kama kina Daniel ni kazi ya wakati mwingine. Unajua unaandaliwa hata chakula cha ikulu unakikataa.
unakikataa. Na labda niseme unajua tunaona tu kina Dani
Eh? Shetani anaweza kukuandalia unaitwa ikulu, ikulu pale kwamba bana chakula cha mfalme hichi hapa, afu Daniel akakikataa.
keki pale.
Unajua inahitaji usimamizi wa Mungu eh?
Kabisa. Na hiyo unajua kina Daniel tunawazungumza kwa namna hiyo, lakini tumekuwa tuna kitu kingine.
Mm? Mm.
Unajua tunapoyasoma maandiko tunaiona ile picha ya jambo lenyewe.
Mm. Mm.
Kina Daniel wanakataa vile vyakula kwa sababu wanamjua Mungu wao.
Mm.
Mm.
Unajua hiyo sio kwamba wanakataa kwa sababu hawavipendi, nafikiri tunafahamu mapochopocho ya Ikulu.
Mm. Mm.
Na tena wao wamechagua kabisa kwamba wamesema tutakula vingine, wamesema sisi tutakula mtama na maji.
Na swala sio tu mapochopocho.
Wamechagua
Mbaya zaidi ni kwamba unaitwa na mtawala
wa nchi na mwisho wa siku utatakiwa uonekane umependeza.
wa nchi. Mm, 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 mm.
Lakini kilichowafanya wafanye vile kwa sababu walimjua Mungu wao na walifahamu kwamba hapa kuna mtego wa Ibilisi.
Mm.
Na hata Bwana Yesu mwenyewe kwa kitabu cha Mathayo tunaona wakati alipokuwa nyikani kwa siku 40 hakula wala hakunywa na akaona njaa, tunaona Ibilisi anampa wazo, kwa nini usigeuze mawe haya yawe mikate?
Mm.
Na ndio ambayo mambo ambayo yanatukuta. Lakini akishajua huyu ni Ibilisi hampi nafasi, hakumpa nafasi hata moja.
Mm.
Alikuwa tu anamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Baba.
Mm, bali kwa kila neno litokalo.
Kwa hiyo hakuna nafasi, hakuna negotiation.
Mm.
Na mimi ni watu wasiwe na negotiation na shetani.
Mm. Mm.
Usiwe na negotiation naye. Ukijaribu tu kujadili na shetani atakuweza. Yaani ukaanza kufikiri, akakwambia ukafikiri, utakwenda na maji.
Ukatii kidogo. Mm. Mm.
Lakini Mungu wetu ni mwema. Tunapompa nafasi Mungu kwa ukubwa zaidi, ile nafasi ya adui inakuwa imeondoka kwa ujumla kabisa.
Mm. Kwa Ya, ise, hii kali sana. Dakika 46 saa 2, bado dakika chache tutamaliza hapa saa 3 kamili tutakuwa tukitamatisha hapa. Nitasoma maoni hapa ambayo yamefika muda sio mrefu sasa, nitaipata hii angalau kwa hizo dakika. Tusome maoni yenu watazamaji ambayo yametufikia. Bila shaka Makuliga sasa atakuwa yuko sawasawa kwa sasa. Watu waone maoni ya hapa. Haya, anasema kumkatalia mfalme unahitaji ujasiri wa hali ya juu, na shetani huwa anapenya kwa wakubwa badala ya watu dhaifu. Ndio maana inahitaji umungu, na ndio maana pale mfano kwenye yule mfalme wa utawala wa Babel, kuna wakati alishangaa, Mungu wa Daniel ni nani huyu? Kwa sababu ujasiri, huyu mtu anawezaje kupata ujasiri hivi?
Pale waliambiwa sasa ninyi mtashughulikiwa, hebu kubalini amri. Wanaambiwa na mfalme wenyewe, na wao wanajibu hakuna haja ya kutupa muda, sisi maamuzi tunayo hapa, hatutapiga goti kusujudia ile sanamu ya mfalme.
Mm. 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 Mm.
Na kweli walipelekwa kwenye ile adhabu, na ndio hiyo tunasema Mungu ni rafiki.
Na ile wakatupwa kwenye ile shimo la
Lakini hawakuangamia.
mm.
Na baada ya, na ndio maana nasema matokeo yanatuonesha kwamba Mungu ni mwema kwetu. Walitoka na mfalme akasema sasa, na akatangaza kwa nchi nzima kwamba Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa kina Daniel.
Mm. Mm.
Maana sasa hakuna namna ambayo wameungua, wametoka, hata harufu ya moshi hawana kwenye lile shimo la moto walipotupwa, hakuna. Yeye mwenyewe mfalme anasema tuliwatupa wanne, watatu humu, wanaona wako wanne, na huyu wanne ana sura kama mfano wa miungu, na anatumia miungu kwa sababu wao walikuwa wanaabudu miungu.
Mm.
Angekuwa anafahamu Mungu angesema ni mwana wa Mungu. Sisi tunasema ni Yesu alishuka kule kwenye shimo la moto. Na ndio rafiki.
Kwa hata Goliati pale na Daudi ile, na nilikuwa ni Mungu anaonyesha ufalme, urafiki wetu kwamba nikiamua kupigana vita yako ninashinda.
Nina shida na ninatamani ili kukazia mambo
Huna sababu. Mm. Karibu sana mchungaji. Karibu sana.
tufahamu, tuna mifano tuiseme mifano michache, alafu kuna kipengele kidogo ambacho nitatamani kabla tumaliza tukiseme.
Uwanja huu ni wako. Karibu sana mchungaji. Hakuna shaka mchungaji.
Tuna watu kadha wa kadha ambao walikaa upande wa shetani na wakaabudu miungu, na kwenye vitabu vya wafalme kwenye Biblia tunawasoma.
Mm. Mm.
Na mmoja wa wafalme ambaye alifanya maovu sana alikuwa ni Ahabu wakati wa Eliya.
Mm. Mm. Mm.
Tunafahamu mpaka Eliya akafika mahali akamwomba Mungu mvua isinyeshe miaka 3.5 na mambo kadha wa kadha, lakini tunaona mwisho wao. Unajua Biblia, hadithi zilizoko kwenye Biblia zinataka kutuonesha jambo zima. Mwisho wao ulikuwa mbaya. Alikuwa ni mfalme aliyetawala, Akatenda maovu, akaweka sanamu zile akaziabudu, akatenda kila ambalo aliona analitenda na mke wake Yezebel.
Mm.
Lakini mwisho tunaona Mungu anasema katika nyumba ya Ahabu hakutakuwa na mtu ambaye atazikwa.
Mhm.
Achana yale yatakayotokea huko mbele, lakini kwa sababu walitumikia miungu, walitumikia Baali na Ashera, tunaona mwisho wao ulikuwa ni mbaya sana, wote na mke wake na watoto na ule utawala ukafutwa.
Mm.
Kwa hiyo tuna mifano ya kutosha kwenye Biblia ya watu ambao walienda upande wa shetani, lakini mwisho wa mambo yalikuwa ni mabaya.
Mm. Mm.
Lakini Mungu, hata watu ambao walionekana kuangamia, kina Ayubu. Ayubu ambaye alipitia mateso, akapoteza watoto, akapoteza mali, akapoteza kila kitu alichokuwa nacho, na mwisho akapata na ugonjwa, lakini akaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na hiyo nayo inahitaji nguvu ya Mungu sana.
Mm.
Akaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, asimkosee Mungu.
Mm.
Mwisho wa maisha ya Ayubu ni wa kupendeza sana. Mungu akambariki tena, tunaambiwa kwa vile vyote alivyokuwa navyo mara saba, mara saba kabisa.
Alivyopoteza vyote alivyopoteza kule. Mm.
Hata sasa maisha ya kumcha Mungu yamekuwa ya kubezwa, ya kuonekana ni watu wasio na ishu sana. Yaani ukionekana kama unakaa upande wa Mungu sana,
Unaonekana kama umeelemewa na kwamba wewe ni alafu hujielewi.
mshamba fulani, hujielewi, hizi ni fursa. Unajua wanaziita fursa.
Mm.
Ni uovu, lakini tunataka kuita fursa. Na mtu ambaye anajitenga nao anaonekana kama hafai. Ndio dunia ya leo ilipofika, kwamba mtu anayekazana kumcha Mungu, anayekazana kuishi maisha sawa na Mungu.
Lakini wakati mwingine mchungaji, labda matendo yanaweza kuwa yanasababisha jamii inaona hivyo wakati mwingine. Unajua wakati fulani tulipewa tahadhari pia kwamba siku za mwisho pia watakuwepo. Kuna sio lugha nzuri sana. Kuna wahuni wanaweza wakaja pia wakataka kuonekana kama na wenyewe wako sehemu ya. Kwa hiyo unakuta watu wengine labda yametokea matendo mengi mengi ambayo yana. Kuna mchungaji mmoja nafikiri Afrika Kusini kule akafufua mtu. Alivyofufua mtu, baada ya siku mbili tatu yule mtu alikuja na mchungaji alikuja kuomba radhi. Kwa hiyo mtu alitengenezwa, akafufuka, wakati kumbe alikuwa ni mtu tu mfanyakazi wake na nini na nini.
Kwamba
Sasa haya matendo wakati mwingine labda unakuta jamii ikiona inaona huyu bana, hii kweli fursa hii. Labda hayo tusiwalaumu moja kwa moja mchungaji, kwa sababu hata Biblia imesema pia siku za mwisho kutakuwa na matendo fulani fulani hivi. Ndio.
Ni kweli kabisa, lakini neno ambalo nimekuwa na wasii watu mara zote, haya yanayotokea yasiwafanye watu kudhani kwamba Mungu sio wa kweli, kwa sababu ni njia mojawapo ambayo adui anaitumia Ibilisi.
Mm. Mm. Mm.
Anatengeneza namna ili watu wachanganyikiwe hapa katikati.
Mm.
Na ni kweli ni moja ya sababu ambazo tunasema hizi ni nyakati za mwisho. Kumekuwa na watu wanaofanya uhuni kabisa kwenye eneo hili la kujiita watumishi wa Mungu, na wanakuja, lakini kwa kweli kwa nia yao ni wanatafuta mali, wanatafuta kitu fulani ambayo inachafua, lakini bado ile kweli ya Mungu inabaki kuwa ni kweli.
Mm.
Haiondoi kwamba sasa kumcha Mungu ni jambo la uongo ama la utata, kwamba akionekana mtu anayemcha Mungu basi awekwe kwenye kundi lile la wanaotengeneza vitu feki. Bado Mungu anabaki kuwa ni kweli na neno lake ni kweli, na mtu anaweza akatumia neno la Mungu kwa ajili ya ujanja ujanja wake kwa namna yote ambayo ataona, lakini bado haifanyi lile neno la Mungu kuwa ni uongo. Hilo ndio jambo ambalo ni la muhimu, tunapaswa kufahamu kwamba bado neno la Mungu linabaki kuwa ni kweli.
Okay. Sawa, umesema kuna kitu ulikuwa unataka kukimalizia hapo.
Nilitaka nimalizie kitu kimoja cha muhimu sana.
Mhm. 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 Karibu sana.
Tumemwangalia Mungu kama rafiki wa watu, na nilitamani sana nisisitize jambo hili kwa ulimwengu tunaoishi sasa, kwamba kama hawa watu ni rafiki za Mungu, sasa kwa sisi wengine kama mtu mmoja mmoja, unawaonaje watu? Mimi ninataka nianzie hapo, unawaonaje watu? Tuna wajibu mkubwa Tunapofahamu kwamba Mungu ametenda haya na Mungu ndiye anayefanya haya, basi sisi tuwaheshimu watu. Sijui kama mnanielewa hiyo. Nataka nieleze kwamba hawa watu ambao wako duniani, mtazamo wetu na namna ambavyo mimi mchungaji Mosha ninavyowaangalia watu wengine, ninavyokuangalia, tunavyoishi pamoja, nifahamu kwamba Mungu anakuthamini kama rafiki yake. Unajua, tungetoa mfano tu mrahisi, tuchukulie ya kwenye utawala tu wa kwetu, labda wa nchi, tuchukulie Mheshimiwa Rais ana rafiki yake, alafu wewe ukapata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais, ana rafiki wa Mheshimiwa Rais, na unatambua kwamba huyu ni rafiki wa Mheshimiwa Rais. Nafikiri kuna namna ya treatment utakuwa unampa yule bwana ya heshima, ya hata namna utakavyomkaribisha kuna heshima yake, kwa sababu huyu ni rafiki. Sisi wanadamu katika nyakati ambazo tunaishi tumepoteza sana kuwaheshimu watu, kuwapa watu heshima yao, sio kwa sababu wana uwezo ama wana kitu fulani, lakini kwa sababu ni mtu. Ni maagizo na ni neno la Mungu linatuelekeza kwamba sisi ili tukae sawasawa ni lazima tufanye vile vile kama Mungu alivyofanya kwa watu. Na nilitamani nisome tu andiko moja
Karibu sana.
ambayo nisome kwenye Wagalatia, Galatia mlango wa 5 mstari wa 14. Hii nisome moja kwa moja kwa sababu ya muda. Anasema, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Unajua Mungu anawapenda watu, na kitu ambacho Mungu anatusisitiza na sisi ni kuwapenda. Tunaambiwa kuna amri za Mungu, lakini Yesu akamjibu yule bwana aliyekuja kumuuliza, akamwambia kuna mambo mawili tumezishika amri. Akasema ndio. Akamwambia amri ya kwanza hii ni mpende Bwana Mungu wako na kadhalika, lakini ya pili ambayo anasema inaambatana na hiyo ni ya muhimu, anasema ni hii kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Hilo ni jambo la muhimu sana, ambao ndo tunaambiwa inatimiza sheria na torati na kila kitu. Upendo umepungua sana kwenye jamii yetu. Tumefika mahali ambapo kweli tunasema tunamjua Mungu, lakini tumewatenga sana watu wengine. Tuna watu wa level zetu, lakini kuna watu mwatupa nje. Hatuwezi kumhurumia mjane, hatuwezi kumhurumia yatima au wenye shida au mtu mchafu mchafu fulani. Napokutana naye naona kama hafai. Lakini neno la Mungu linavyotufundisha ni jambo la muhimu sana kwamba tufahamu kwamba Mungu anawapenda watu na sisi tuna wajibu wa kuwapenda, wa kuwaheshimu, wa kuwahudumia watu wengine. Na hata kama mtu unajiona una fedha, una uwezo, una mali, una kila kitu, lazima ufahamu kwamba unawahitaji watu
Asante sana.
sana. Si kama naweza kuongeza kitu kidogo.
Malizia tuna sekunde.
Siku moja nikawaza nikasema, hivi mimi George ningepewa Mwanza hii, mji wote wa Mwanza mzima wa kwangu, alafu sijui na mawazo tu kama mawazo ya kijinga hivi, lakini nikawaza, alafu pale Mwanza pakawa hapana watu, yani hakuna watu, lakini hapo majengo yote, maeneo yote ni ya kwangu, ninajisikiaje? Yani ukweli ni kwamba unaweza ukawa chizi tu hapo mjini, yani utakuwa na maana, yani haina maana ya kitu chochote. Kwa hiyo hata maana ya haya maisha tunayoishi ni kwa sababu ya watu.
Asante sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana baba mchungaji kwa mfano huo wa Mwanza.
Nashukuru sana.
Mzuri sana. Watu ni mtaji.
Kabisa.
Ni muhimu sana. Mali zako hazina maana kama mna watu. Naomba tujikabidhi kwa Mungu tafadhali tukiwa tunaondoka hapa.
Amen. Basi tumuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako na asante kwa kutuchagua wanadamu tuwe marafiki zako. Na ninakushukuru kwa ajili ya rafiki yako ambaye amefuatilia kipindi hiki popote alipo. Ninamweka mikononi mwako. Ninaomba neema yako juu yake ya kukufahamu na kukujua wewe Mungu kama rafiki yake, ili aweke mategemeo yake na matumaini yake kwako.
Asante Mungu wetu kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho tumekuwa nacho. Ninaomba tuwezeshe tunapoishi na tunapoendelea, Bwana, tuweze kuwaheshimu watu wote, tuwapende watu wote, ili tulitimize lile neno lako ambalo Bwana umelisema kwetu. Tunalitukuza jina lako na kulibariki, tukiomba neema yako na ukaendelee kubariki hata kituo hiki cha Star TV na kazi yote ambayo wanaifanya, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, amen.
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 Nakushukuru sana baba mchungaji. Asante sana mchungaji George Mosha kutoka BMCC Nyegezi Malimbe, Tanzania, na tulikuwa tunatazama mada ya Mungu rafiki wetu sisi wanadamu.
Nashukuru sana mchungaji.
Kwa niaba ya timu nzima, msimamizi wa matangazo Emmanuel Makuliga, mwandaji na mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Alois Nyanda. Tukutane tena Jumapili. Niwatakie Jumapili njema na Mungu aendelee kuwatunza. Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Amen.
Asante.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi